Tuambia of course mpunga ambao ameutoa mnyama kuelekea kwa Singida kumng'oa pale Chama.
Hizo kwenye manunuzi.
Maana zile za nani za yule mshambuliaji nani Soa ulituambia hapa bwana ni zaidi ya bilioni sijui.
Na mimi kumbe sawa.
Nakumbuka. Kama sio wewe ni Eben.
Sio mimi kaka.
Hasa milioni 700 sijui na ngapi.
Hiyo ongea na Eben kaka. Mimi usinitafutie kesi kaka.
Eben alipiga za uso nini?
Mimi nachojua sio alijiunga na Simba bure. Hicho ninachofahamu.
Bilioni ilifika.
Bure. Sasa bure bilioni inafikia wapi wakati ni bure?
Wewe unaamini?
Ni bure, sio naamini.
Bure. Kama statement ya klabu ilivyo.
Mimi naifuata statement ya club.
Wale wanaoamini kwamba kulikuwa kuna mpunga wao watajua.
Ndio watajua wao sasa.
Okay, issue ya Chama kwa tetesi ulizoanza?
Ni undisclosed fee. Yes, between club na club.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kukupa figa rasmi. Ni dau ambao halijatajwa. Kwa hiyo kinachobaki ni kuheshimu klabu ya Simba kwa kuhakikisha kwamba wanapambania usajili wa Clatous Chota Chama. Kwa nini nasema hivi? Si mara ya kwanza Simba anamhitaji Chama. Simba alimhitaji Chama mwanzoni mwa mwezi wa kwanza.
Ndio.
Na kilichotokea kwa kipindi kile kulikuwa kuna mgongano wa kimaslahi baina ya Chama na Singida, lakini baadaye klabu ika sort out changamoto ambazo zilikuwepo za Clatous na club. Mwisho wa siku Clatous akarejea kwenye club, maisha yakaendelea. Lakini katika kipindi kile Simba ilipeleka ofa ya kumhitaji Clatous, lakini ofa ile kwa bahati mbaya ilikuwa ndogo, na hata baada ya Simba pia kunegotiate na Clatous walishindwana kwa sababu Simba walimuofa Clatous mkataba wa miezi 6 na dao pia halikuwa zuri. Kwa hiyo Clatous akagoma kwa lile dao ambalo Simba alikuwa ameliweka mezani, na pia Singida hawakuikubali ile ofa ya Simba. Simba akatoka akaenda ku explore options nyingine huko nje, kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza akapata kiungo namba 10. Yawezekana Simba baada ya kumuuza Jean Charles, pia kupata fedha kutoka kwenye mauzo ya Steve Mukwala, wamekusanya fedha nyingi ambazo zimetosha wao kufikia thamani ya Clatous Chota Chama na kiasi ambacho yeye binafsi kama mchezaji alikuwa anakihitaji, lakini pia kuona kwamba wana uwezo wa kumaccommodate kwa huo mwaka mmoja na nusu ambao Clatous ameingia nao huo mkataba. Kwa hiyo
Na kuna tajwa kwamba kulikuwa kuna tetesi, uongozi ulikuwa unataka kumpa miezi 6. Mchezaji akagoma. Demand of course alihitaji wastani ni mwaka mpaka miaka miwili.
mchezaji aligoma mkataba wa miezi 6. Mwaka mmoja na nusu, yani obviously Clatous alikuwa na target mwaka mmoja na nusu. Alikuwa na secure maisha ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ni kwa upande wa Simba wao mara ya kwanza walikuwa willing. Simba wao walikuwa wanamuona wamtumie miezi 6.
Miezi 6.
Na miezi 6 hiyo ndio ilikuwa imebaki kwa klabu ya Singida. Lakini mwisho wa siku Simba baada ya kwenda kurudi wakaona okay, mwaka mmoja na nusu. Lakini nikirudi pia kwa Singida, kwa nini nasema pia Singida pia wamefanya biashara nzuri sana. Kile ambacho club ilikuwa na kihitaji kutoka kwenye miguu ya Clatous Chota Chama, Chama amewapa Singida. Singida wakati na msajili Clatous ilikuwa inahitaji taji msimu huu. Chama amewapa Singida taji, Kagame. Tena amewapa akiwa mchezaji muhimu sana. Nakumbuka hata siku ya usiku wa tuzo za CECAFA nilikuwepo pale Masaki. Moja kati ya doubts kubwa ilikuwa ni kwa nini Chama hajawa MVP wa michuano. MVP ilienda kwa mchezaji wa EPR. Iko na debate kubwa sana because watu wengi waliamini Clatous anastahili kuwa MVP sababu amewapa klabu bingwa na by the way alikuwa na top scorer kwenye michuano. Ukiachana na hiyo ya Clatous na tuzo zake, Clatous alikuwa anahitajika na club katika harakati za kupambania ndoto ya klabu kushiriki kwa mara ya kwanza hatua ya makundi. Clatous mechi ya kwanza versus Rayon Sports iliyopigwa Rwanda, Clatous ndiye aliyempa Singida goli kupitia assist aliyompa Maarufu. Unaweka mchango wake hapo. Game ya marudiano iliyopigwa Azam Complex alikuwa na kiwango kizuri sana. Lakini game ya pili dhidi ya Flambeau du Centre, Flambeau anatangulia kupitia goli la Edson Munaba, Clatous Chota Chama anasawazisha Burundi, anaipa Singida goli la ugenini. Wanakuja Tanzania, Flambeau anatangulia, Horso anasawazisha, Clatous anakuja kufunga goli la pili akichangia goli lingine tena kwenye ule mchezo. Baada ya hapo klabu imefika hatua ya inayofuata. Kwa hiyo yale malengo ambayo Singida walikuwa nayo kwa Clatous, Clatous ameyatimiza yote kiasi kwamba alikuwa amesaini mkataba mwaka mmoja umebaki miezi 6. Hakukuwa na namna yoyote ile rasmi ambayo ilikuwa inaweza kuwafanya Singida wakabaki na Clatous dirisha kubwa. Inawezekana target na objectives za Clatous zingekuwa kuface mbali zaidi na angepokea ofa nyingine, kwa sababu tayari ni anakuwa hana mkataba na timu yoyote. Kwa hiyo kuna ofa nyingine nyingi sana zingekuja mbele yake. Kwa hiyo Singida kufanya biashara muda huu Ulikuwa ni moja kati ya positives kubwa sana kwa klabu. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa credit kubwa sababu wamefanya biashara muda mzuri na baada ya mchezaji kuwapa kila kitu ambacho klabu ilikuwa inakihitaji katika msimu huu.
Okay. Okay, Nsajigo. Clatous Chota Chama kufika Juni 18 mwaka huu anatimiza miaka 35. Mkataba ambao unatajwa ni wa mwaka mmoja na nusu. Manake nusu yenyewe ndi hii ya mwezi wa kwanza mpaka wa sita, alafu na msimu mzima wa 26 27, ambapo wastani atakuwa na miaka mingapi? 30 36.
35. Chama.
Yani mpaka mkataba wake unakamilika.
Mwakani.
Mwakani. Yani hiyo ni maana ni msimu wa 26 27. Inawezekana demands maybe ya uongozi kuhitaji kumpa miezi 6. Ilikuwa ni ile mpango wa muda mfupi ambayo ingekuwa ni big yes kwamba bwana tunahitaji utokoe kwenye jahazi lililopo. Lakini mahitaji ya mchezaji yamehitaji maybe kikubwa zaidi. Kaangalia udhaifu wa klabu, changamoto zilizopo, maybe ameamua take advantage hapa. Unafikiri ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza kitu kwa huu mwaka mmoja na nusu kwa Simba, kwa kiwango ambacho na watu wengi walivyokuwa wakijaribu kutathmini kwamba tangu Chama ameondoka hawajapata Chama mwingine. Wakati mtu kaja hapa amekuwa na takwimu na amekuwa top scorer kwenye eneo lile lile ambalo Chama anacheza, ambapo tunamzungumzia Jean Chazawa. Goli ngapi zilikuwa?
16.
16, si ndivyo? Maana yake alikuwa anamfuata Mzize alikuwa na 14. So far alikuwa na 14.
Mzee wana 14, kuna 13 hapa watu wengine.
Wale 13 13 wale walikuwa wameungana ungana pale. Chama Clatous katika age hii. Kwanza tutengeneze imani, maana imani naona inayojengwa hapa ni historia yake na imbeba alichokifanya Simba Sports Club.
Alifanyaga huyo
Alifanyaga huyo. Ndio kinachotumika. Alifanyaga huyo.
wakati uliopita.
Umeona hiyo statement inayotumika?
Alifanya.
Sasa kama alifanya wakati ule, tutegemee Chama yule yule anakuja anarejea ama ana install performance yake na kufanya kikubwa zaidi na kuwatoa Simba hapa walipo kufikia kwenye nchi ya ahadi.
Binafsi sitegemei chochote kutoka kwa Chama hivi sasa.
Kwa nini?
Nyakati zimebadilika sana. Tangu huo wakati ambao alifanyaga hizo historia ambazo watu wanaishi nazo mpaka hivi sasa ni muda mrefu sana. Muda mrefu sana kiasi kwamba hadi wakati huu nyakati zimebadilika. Yeye mwenyewe pia alivyokuwa 2020, 21 na kurudi nyuma, na hii 2026 hayuko tena kama vile. Amekuwa ni mchezaji fulani hivi ambaye daraja lipo lakini umri umeenda, kuna muda anahitaji michezo michache sana apate pia muda wa kupumzika. Sasa una uhakika Chama kwenye michezo mitano atacheza kwa nishati ile ile kama ilivyokuwa 2020 wala 21 kurudi nyuma.
Kurudi nyuma.
Saizi ni tofauti. Inawezekana ni mechi tano akakupa mechi mbili nzuri, hizi tatu zote ikawa ni shida, kwa sababu hata hizo namba za Singida ukiziangalia zimerundikana kwenye baadhi ya michezo hapo. Alafu michezo mingine unakuta kawaida tu kama mechi ya jana na michezo mingine iliyopita kabla ya mchezo wa jana, ukiacha ile ya kimataifa ambayo ilikuwa karibu karibu. Huo ndio uhalisia wa Chama. Inawezekana akaja mechi tatu akawaka, mechi ya pili off kabisa. Sasa huyu mchezaji angekuwa anaenda kwenye timu ambayo tayari na msingi. Yaani wewe Chama unaenda kuongezeka, tunaenda kuongeza ubora labda au kuongeza upande wa kikosi. Sio kwamba unaenda kutegemea wewe. Ingekuwa inaeleweka. Ingetokea leo hii Jinchaz bado yupo kwenye timu, kwamba tunamuongeza Chama, aongeze experience hapa, aongeze na uzoefu. Ingeeleweka kwamba Simba wakati wanatengeneza timu yao hawamtegemei Clatous. Kuna Jinchaz miaka 22, 23 hivi sasa, kwamba huyu atakuwa anafanya kazi, lakini kwa sababu kuna Chama ambaye ana exposure kubwa kuliko wewe, aje kuongezea hapa, ingekuwa naeleweka kwamba msingi ni kwa huyu, lakini huyu anakuja kuongezea nguvu. Lakini hivi sasa Simba kwa hali ilivyo, Chama ndo anaenda kuwa tegemezi kwenye kikosi. Sasa kama unakuja kumchukua mtu ambaye hawezi kucheza michezo mitano kwa kiwango kile kile, ndio awe tegemeo kwenye timu, maana unaenda kupotea. Na hata mara mwisho anaondoka, hali ilikuwa ni kweli, timu ilikuwa na shida zake nyingine, lakini yeye pia naye alikuwa ni moja ya hizo shida.
Lakini sasa anarudi hali ndio mbaya zaidi kuliko wakati ule.
Hata ule mchango wake tu binafsi pia ulikuwa ni mdogo. Sasa hizi anarudi pia hali ni ile ile. Kwa hiyo mimi
Kwa hiyo kikubwa tusiwekeze, tusi aim makubwa kwa Chama moja kwa moja.
yani hakuna ambacho anaweza kukifanya kikaa msaada kwa timu. Kwa sababu kama anaweza akupa mechi tatu, inawezekana kweli mechi tatu akawaka, akafunga funga, akaassist tatu. Lakini tatu zinasaidia nini Simba kwenye kushinda ubingwa wa ligi? Tatu zitasaidia nini Simba labda kwenye kushinda kombe la shirikisho?
Haziwezi kuwasaidia. Walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza akawa kwenye mechi 5 angalau hata 4, akikosa hii moja sio mbaya.
Okay,
Ndivyo walivyokuwa wanafanya zamani, lakini kwa sasa Chama yupo kwenye ile daraja tena.
ninyi mmewakana of course wawakilishi wa Tanzania kuna michuano ya CAF kwamba tusitegemee makubwa sana. Kuna mmoja amepewa asilimia mpaka 20 na wengine hawa ni 0-0. Kwa mtazamo wako unaamini maybe au unafikiri Simba akitolewa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, nguvu kubwa itawekezwa kunako michuano ya ndani, kwa wastani wa wapinzani ambao wapo kwenye ligi ya ndani, Chama ambao wamekuwa wakicheza nao hawa hawa, huoni Simba watakuwa wamepunguza pressure ama wakitolewa ligi ya mabingwa kuna pressure nyingine itaongezeka? Kwa nini tumetolewa
Sasa kwenye issue ya ligi, kugombania ubingwa, hata kama Chama asingekuwepo, inawezekana nafasi ya pili Simba wangeipata au ya tatu. Inawezekana kabisa.
ya pili au ya tatu?
Sasa issue ya ubingwa sinaangalia pia unashindana naye, kwa sababu ubingwa sio peke yako, na mtu ambaye unashindana naye pia. Kwa hiyo Chama kwenye issue ya ligi, yani si hakuna kitu ambacho anaweza kiongeza kipi ambacho labda yeye asingekuwepo kingeweza kutokea. Akisingetokea, lakini kwa sababu yeye yupo kinaweza kikatokea, kwa sababu ubingwa wa ligi ni michezo 30 hiyo.
Marathon.
Sasa hizi michezo 6 Simba amecheza. Kwa hiyo kuna michezo 24 mbele. Tunarudi pale pale, huyo mtu hawezi kucheza mfululizo mechi 5 kiwango kile kile.
Kama juzi hapa timu imecheza na Mtibwa, ime struggle ni.
Kwa hiyo yani hoja ni ile ile tu, hata kama wakitolewa kule wakirudi hapa. Hoja ya msingi ni uwezekano wa Chama kucheza kwa nishati ile mfululizo, ndio kitu ambacho kipo.
Okay,
Hamna mtu ambaye anabeza mechi 2 mechi 3 anaweza akatoa kitu. Hiyo anaweza ndio, lakini mfululizo hawezi kufanya hivyo kwa sasa.
Okay, Wakanda, bado mijadala asilimia kubwa zaidi ni Chama, Chama, Chama. Yaani haitizamwi zaidi Simba. Kuna haja ya kuweka pressure kiasi hicho kwa Chama ama viongozi wana kazi ya ziada kuiboresha timu ili mbebe Chama? Na unaamini kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao ili waonekane wanapaswa kuzungukwa na wachezaji bora?
Cha kwanza ni kwamba nahisi nilisema hata mchana kwamba Chama anakuja kupunguza matatizo, haji kuyamaliza matatizo, anakuja kuyapunguza kwanza.
Kuyamaliza.
Simba ana changamoto nyingi, lakini Chama ni moja kati ya changamoto ambayo walikuwa nayo. Kumkosa Chama ilikuwa ni changamoto, wamempata, wamepunguza hiyo changamoto. Na ukiangalia ni eneo ambalo halina mtu ambaye wa uhakika. Neo Maema wa msimu huu, Clatous Chota Chama wa msimu huu, Clatous amemzidi Neo Maema mbali in terms of numbers mpaka performance.
Yeah, of course.
Unampata mchezaji ambaye msimu huu timu aliyotoka anaondoka kama top scorer. Unampata mchezaji ambaye timu aliondoka alikuwa anaanza regularly Jumatatu mpaka Ijumaa, kama wana mechi Chama utamkutaga tu uwanjani. Anakuja kwenye klabu ambayo ilikuwa inahitaji profile na character ya kama Clatous Chota Chama. Kwenye mfululizo wa michezo Clatous ataproduce nini? Ukiwatazama Simba hata katika ile michezo ya kawaida ambayo walitakiwa kuicontrol walishindwa kwa sababu hawakuwa hata na huyo mchezaji ambaye katika mechi tatu atakupa, atashindwa kukupa kwenye mfululizo. Kwa hiyo unampata mchezaji ambaye at least ana uwezo wa kukupa hata tukiongelea mechi mbili, mechi tatu, mechi nne, una uhakika kwamba akiwepo uwanjani washambuliaji wako hawateseki. Lakini kwa kutambua hilo, kwa kujua kabisa kwamba Clatous ni project ambayo inaweza isiwe ndefu, isiwe project ya muda mrefu, viongozi wa Simba wameenda kuimprove tena eneo hilo hilo. Leo napozungumza na wewe, Simba wako katika hatua za mwisho kukamilisha deal la Jospin Ilomba, kiungo namba 10, anatoka ni raia wa Cameroon.
Mshambuliaji au nafasi gani? Namba 10. Wanaongeza mwingine manake.
Yes. Jospin anakuja kwenye eneo ambalo Simba wana Clatous, wana namba 10 wawili.
Maana hiyo inakuja kama project ya muda mrefu.
Jospin ana miaka 22 kama sio 23. Hii sasa ni project ya muda mrefu. It means una backup ya Clatous. Pale ambapo Clatous amefika, hajafikia ulichokuwa na kiexpect. Kama ni 100 amekupa 50, 50 nyingine anakuja kukupa Jospin. Kwa hiyo kwangu mimi nikimtazama Clatous, mimi naamini kabisa Simba wamecheza kete muhimu sana. Unapata experience ya Clatous, halafu hapo hapo bado unapata mchezaji mwenye character ambayo inaheshimika. Unakuja baadaye unaongeza mchezaji mwingine ambaye atakuwa hana pressure kwa sababu juu yake una uhakika na Clatous Jospin. Yeye taratibu anakuwa anaingia kwenye timu bila pressure. Kwa hiyo kwa hivi sasa katika mfululizo wa mechi ambazo Simba amezicheza, ukizitazama na hisi tutakubaliana kitu kimoja kwamba Simba walikuwa wana struggle hadi kutengeneza nafasi, na ndio maana Ukitafuta mechi zote ambazo tutazizungumza hapa, mechi ambayo mchezaji wa eneo la ushambuliaji la Simba kama striker atalaumiwa kwa kukosa magoli ni game versus Mtibwa, na utamtaja mtu mmoja, Selemani Mwalimu. Lakini tukirifaa michezo ya nyuma mingi utakuwa unataja mechi ambazo Pantev alikuwa anacheza na force number 9 ambazo washambuliaji hawakuwepo, lakini moment za mshambuliaji wa Simba kukudisappoint kwa sababu nafasi imekuja hajaitumia hazipo.
Ndio.
Kwa hiyo unampata Clatous, mtu ambaye anaenda kuwapunguzia sasa washambuliaji wa Simba adhabu ya kuzunguka maeneo mengi kuomba nafasi, kwa sababu yeye guaranteed ni kwamba ukikaa pale juu atakuletea tu nafasi.
Okay, uwepo wake na huyo mwingine kiungo namba 8 anamzungumzia kuingia kwake.
Yeah.
Hizo tetesi za kuondoka kwa kina Mkwala na wengine kwa safu ya ushambuliaji.
Yeah.
Hamna tetesi ya mshambuliaji wakati yoyote ambayo Simba ameenda sokoni. Ama ndo tuamini kwenye uwepo wa kina Selemani Mwalimu. Na anaweza kutoboa.
Na mimi naamini katika striker namba 1 wa Simba ambaye ni Jonathan Sowah.
So
Yes, inawezekana yupo kwenye ban, lakini mimi na uhakika because tunapomzungumza Sowah sasa hivi ndio mshambuliaji ambaye katika ile orodha alikuwa na dakika chache, lakini alikuwa amewazidi wenzie magoli. Naamini Jonathan akirejea kwenye timu akitoka kwenye bani yake, ukijumlisha na wachezaji wengine ambao wameongezeka kwenye kikosi cha Simba, tunaweza tukaishuhudia Simba ya utofauti katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu kuliko kitu ambacho tumekiona hapo nyuma, kwa sababu una wachezaji ambao sasa hivi yawezekana hata motivation ikawa inakuwa, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wenzio, kwa mfano wewe ni Mpanzu, sasa hivi unaenda kwenye game, ukiangalia upande wako wa kulia unaona mchezaji mzuri, unaiona talent nzuri, unaangalia katikati unaona una kiungo mmoja mbunifu sana, ukiangalia eneo la juu unaona mshambuliaji wako ambaye motivation inarejea. It means hata wewe kama Mpanzu utaboost kiwango chako. Kwa hiyo mimi hizi sajili za Simba sasa hivi, especially sajili ya Clatous, na itazama katika engo hiyo, inaenda kuboost hadi kuboresha zile nishati za wachezaji ambao walikuwepo Simba na tulikuwa tunaamini kwamba viwango vyao vimeshuka.
okay, makala isiwe ndefu sana. Uhalisia bwana, football anadai ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo Nsajigwa nakuelewa ndugu yangu, Akanda pia nakuelewa. Subiri sasa tuone shughuli uwanjani. Na tutaanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutengeneze makubwa sana ila tumwache acheze katika kiwango chake cha sasa.
Hiyo ya ligi ya mabingwa hiyo tuitoe.
Tuitoe.
Hiyo tuitoe.
Watu wanawaza makubwa bwana.
Hii ligi ya mabingwa.
Aisha tuvusha huyu Chama. Na sasa hizi ndo watu wanawaza.
Ligi ya mabingwa. Hii ligi ya mabingwa sasa hivi, hii ya kesho kutwa na Esperance wameenda wewe. Haya. Nimekaa pale.
Hii ni Kipenga bwana EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Wananchi hapa bila kusahau pia Singida Azam FC ambao ni wawakilishi michuano ya CAF. Wananchi, kuna taarifa bwana ya utofauti kabisa, hasa kipindi hiki ambacho tunataja ni timu ambayo imeendelea kufanya vizuri.